Halo. Mlango wa huku wewe hujui rafiki yangu sasa wewe muda wote rafiki yangu na mtu ana haraka bwana. Njoo bwana umuone mara moja bwana. Eh? Wewe huna hamu kumuona shemeji yako kweli kaka? Haya. Haya kama umefika basi ingia. Nipo hapa nimekaa hapa kwenye meza ya kwanza tu nimetulia mimi.
Ndio.
Rafiki yangu.
Namu ni moyo maana kila siku ananitajia.
Yaani huyo mimi ndo namtegemea kwa kila kitu, kunipa mawazo na nini na nini. Nampenda sana rafiki yangu kiukweli.
Ndio vizuri marafiki mko mnapatana. Kama mimi na rafiki yangu Zubeda.
Sina wala na mimi nikaona siku ile unaninyanyasa bwana, mimi lazima nikulete rafiki yangu. Japokuwa mtu. Karibu karibu.
Umekuwa vizuri. Mguu wa kwako.
Umenifuata mimi?
Ndio maana yake.
Karibu.
Hapa hapa panatosha. Nimekuja kwa sababu moja tu. Mke wangu leo ana siku ya tatu nyumbani hajarudi. Na wewe toka aliondoka kuja kwenye mziki ambao wewe ulikuwa unapiga mpaka leo hayupo, hajarudi nyumbani. Sasa nimekufuata. Namtaka mke wangu.
Mziki mbona umeisha tangu Jumamosi? Mziki uliisha tangu Jumamosi. Sasa kama hilo swala la kutokurudi kwako mimi sielewi. Umenielewa sijui?
Bila wewe kupiga mziki mke wangu asingetoka nyumbani. Wewe ndio uliomuita mke wangu kutoka nyumbani kuja kwenye mziki ule unaopiga wewe. Mbona nyumba nyingine zote hizo nani akwenda mpaka amekuja kwenye mziki wako?
Wewe mzee bwana, wewe unatafuta lawama. Hivi mimi nataka nikuulize swali. Mzee, ina maana mtu anayeuza genge siku mkewe hajamuona akamuuliza mwenye genge? Muuza genge.
Kama hakuonekana nitakwenda kumuuliza yeye. Kwa sababu si hakuonekana. Ndio. Mimi sisikii chochote. Nataka uniambie mke wangu yuko wapi?
Kuwa mpole basi.
Au upole wa nini? Mimi sijamuona mke wangu leo ni siku tatu bwana.
Kuwa mpole. Sasa unakuja kwangu mimi ndo babake.
Ninakuona mpole wakati gani? Baba wenu umepiga mziki.
Mzee umesahau ulikoa nini?
Kwani babake ana nani?
Sasa wewe ulitakiwa kwanza uanze process za kwenda kumtafuta mshenga. Bwana mimi mke wangu simuoni. Sio unakuja katika nyumba za ma DJ. Nini?
Sasa mke wangu kenda.
Sijui. Wewe kuniambia
Hujui vipi bwana? Hapo ndo mimi sitaki kusikia maneno hayo bwana.
mzee.
Nataka hivi na nimekuja hapa mke wangu mimi namtaka.
Nisikilize mzee bwana. Mkeo ukiona hivyo ni shobo zake. Sisi tumeweka makelele kayafuata. Kwa hiyo cha msingi kama ukiona unasumbuka mzee, nunua sabufa ndani mwako. Achana na mambo ya kufuatilia fuatilia watu, utakuja kuwatia watu ubaya bure. Kwanza mzee wenyewe ushakufa atakuatia aida watu wa watu.
Sasa hayo wewe.
Mimi nitakwambia.
Afadhali nimekukuta. Ah. Yaani afadhali nimekukuta yani. Ah. Hivi wewe unatufanya si mabwege, mafala, pelelesea hali majununi, wewe unatufanyaje? Wewe kwani ulikimbia na hela?
Una uhakika mimi nimeondoka na hela?
Mimi sikuongopei sababu mimi nilikuwepo na nimekuona ukatoka pale ukatuletea magumashi, wewe ukaondoka na hela nduki.
Mimi hela nimeondoka nazo, lakini hela nimeenda kumkabidhi Mariamu.
Mariam ndio benki.
Nimemkabidhi Mariamu kwa sababu mimi si unajua sisi watu wa magumashi. Alafu wewe unakuja hapa bila time B. Alafu maswali yako hayana hata penalty.
Penalty footballer. MB hii simu. Wewe usinizingue bana, leta hiyo hela bana. Leta hiyo hela.
Bwana sikiliza bwana, ushanielewa eh? Usiniletee mipigo isiyokuwa na msingi wowote. Mimi hela nimemgea Mariamu. Na Mariamu mimi sijui hela alipopeleka wapi. Mimi mwenyewe kanichanganya kishenzi. Nini?
Utampaje Mariamu hela?
Mimi naye nani alomweka mwenze ndani? Mimi si ndo ninakuweka ndani.
Wewe niweke mimi demu wako.
Mimi sikuweki ndani huko.
Wewe pumbavu nini? Mimi demu wako. Mimi nitakubadilikia kweli.
Kwa hiyo unaona mimi sina bwege. Hii, yani unibadilikie mimi? Kamanda.
Oho! Kamanda nani?
Yaani kamanda mimi unibadilikie?
Nani? Kamanda nani? Ndani.
Sepa bwana, ingia ndani huko bwana, usizingue, ingia ndani. Toe kitu, mambo ya hela baadaye.
Chambua mchele wewe na Mariamu wako. Mimi nikiingia ndani mimi nalala.
Ah, meisha. Ah, ingia ndani usizingue.
Pumbavu wewe. Wewe unataka kujifanya wewe unajua sana eh? Wewe unajua sana hela eh? Wewe unajua sana hela? Nitakutoa jicho. Nitakutoa jicho kweli. Utanipeleka pabaya wewe.
Mimi nakuangalia na lungu lako tu.
Hapa mnaangalia wala benzi. Pumbavu.
Unaniona mimi sina akili, labda naweza nikaliogopa lungu lako. Mimi mwanzo nishakanyagwa na magari ya mkaa, tena yana mkaa. Itakuwa wewe mwenye mbavu kama antena. Kwanza naishi na wewe kishida shida, kwanza wewe mwenyewe umefanya na mama yako.
We, unasema
Nenda huko. Sinzingue, nitakuzingua.
gari la mkaa na uzito gani? Mi greda.
Bwege, funga mlango huo.
Asifungi.
Ama. Sasa na wewe mzee unacheza chezaje hapo eh?
Huyu sinamfunga tu.
Ba. Halo kweli mzee hamna kitu halo. Sasa hapo kiko wapi kinachokushinda mzee hapo eh?
Wewe.
Hapo unachota
Huyu mimi nitamfunga tu kadri ninavyotaka.
Wewe chota fungu lile pale lile.
Umesikia? Mimi nitamfunga tu kadri ninavyotaka mimi.
Eh?
Tatizo leo ile stress za yule mkeo. Wewe inabidi uje mkeo kwanza ukae naye vizuri umchunge.
Unasema?
Mkeo anakusumbua sana wewe. Alafu ule pale mkeo, unaona bwana? Alafu wewe sijui umlizishi.
Unasema?
Wewe maisha gani hayo?
Simridhishi maana yake nini?
Eh?
Simridhishi maana yake nini? Simridhishi nini?
Ai, yani hukumu tatizo utoi hukumu.
Hapati chakula.
Bwana wewe kwanza kashifa hizo unazozienda nazo hizo.
Sasa maana yake wewe ni mtoto mdogo sana ujue.
Oh. Kweli kani mimi naogopa.
Kijana.
Ukweli ndio ina maana umeiona chupi ya mzee huyu. Chupi ya mkeo mzee ndio umeiona wewe.
Tena kaeka kichwani kwenye kigodoro, anacheza sijui.
Baba bwana wewe bwana.
Ama. Bwana wewe, bwana Nzuzu bwana. Wewe tungamana kwanza bwana eh? Ama. Huyu atakuwa ametumwa huyu. Huyu ndio
Sasa ndo nafanya nini?
wewe tungamana kwanza mkononi.
Lakini na nyinyi si umeshinda wewe bwana, basi mimi nimeshinda.
Bwana wewe sasa
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mnakuja hapa mnakuja kukashifu.
Si mtoto la kuja kutukana hapa na mzee eti kana chupi ya mkewe mzee huyu alo mengine alo kashfa kweli.
Sasa hivi babu gani?
Bwana wewe.
Basi babu tena kucheza bao, mimi sitaki. Sitaki bao langu.
Sasa habari gani kama
Nafunga bao langu naondoka nalo.
Bwana wewe
nikukate tatu. Njoo nikukate tatu.
Baki mmekuja hapa nyinyi kuangalia watu wanawake wanaishi vipi. Sasa ni mpumbavu gani? Wakati anasema nyinyi si mko hapa, mlimkataza.
Njoo akukate tatu.
Mlimkataza kwa tabia.
Basi njoo tena na huyu.
Yaani wote wajinga tu tokeni hapa.
Changa karata hizo.
Kama kawaida mbona mna mapepe wanangu?
Masaa yote. Changa karata hizo.
Mkataja weke hapo. Kata. Kali ni kali Chafu tatu.
K. Baridi.
Hizo mpya mbona?
Jamani, habari ya saizi? Samahani, naomba niulize. Kuna kabinti fulani hivi kanaitwa Mariamu. Mmekaona ama mnapajua nyumbani kwake baba Mzee Bonge?
Afu mbona tuletea dharau anatuona sisi kina Mariamu hapa?
Nauliza tu, kuuliza si ujinga. Nimekwambia kabinti kadogo tu hivi, nawe vipi?
Ina maana hapo mmeona Mariamu.
Nauliza sio kama nimeona Mariamu midume.
Ngoja nimwelekeze, ngoja nimwelekeze.
Nauliza tu
Baridi.
Wakina Mariamu ujue wapi? Unaona hii njia unaonyosha hii? Unaenda moja kwa moja. Unakunja kona mkono wa kulia, sawa?
Upande huu.
Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili kwa mama maziwa manene. Ushanielewa? Nyumba ya tatu ndo kwa kina Mariamu. Yani pale pale.
Basi asante baba.
Haina shida, haina shida.
Okay, pamoja.
Shoga yangu lile.
Wewe. Shoga mtu mwenyewe huyu hapa shoga yangu ndo mzee Mabodi hajanirudishia hadi leo. Na jana nimeenda kwao kanichamba kanisolala mpaka
Kwa hiyo unamshtakia huyu hakimu au polisi?
Ni polisi shoga yangu ndio mimi hapa nashangaa mie.
Wewe Mariamu singeli wapi na wapi?
Wewe Huyu kama nimevaa dela.
Mariamu singeli wapi na wapi? Mambo yangu amekuja
Wewe kwa una hela shoga yangu kanunua nguo ya kuvaa bibi wewe. Kwa nini umezima blausi? Una lolote. Halo. Kawaje kwa bibi wewe? Utachia kuchukua mabwana zako. Wewe unasemaje? Nakwambia unasemaje nakwambia?
Nani ndio nani? Kama vya gongo. Hebu nitoka hapa.
Shoga yangu achana nao, hana lolote. Ishi hapo. Halo. Nakwambia una kazi yako kwa
Msiba. Kuna tatizo gani?
Wewe ulienda wapi?
Kwenye kigodoro. Cheza singeli. Kwa hiyo unaleta mimi? Kama nilienda kucheza singeli, nikuacha.
Wewe unaleta mambo kijinga jinga maana yake nini?
Wewe utakusemaje?
Mimi nimelala ndani.
Ah.
Nimeacha mlango wazi.
Ah.
Najua unakuja.
Ah.
Watu wamechukua kila kitu.
Hebu niangalie. Haya we. Na wewe ulienda wapi?
Sio unasema sio mimi nilikuwa nimelala ndani wewe. Wewe vipi wewe? Yaani nakwambia afadhali angeingia popo bawa, lakini huu ningetangaza, lakini sasa wewe wameingia wezi.
Kidole na macho lakini.
Ndio nimekwambia sasa usilete mipigo yako hiyo.
Sasa wewe umelala ndani na wewe ndio bonge. Mpaka wewe naiba, wewe unakoroma tu.
Na wewe ndio unasababisha kwa sababu wewe ulikuwa kwenye kigodoro. Sasa sikiliza. Utanikoma nakwambia, humu ndani uwani.
Hapa mna koma wala lendi.
Sawa? Humu uondoke humu.
Wapi?
Tumeelewana?
Wapi?
Unaniletea mambo ya kifirigisi firigisi.
Hapa mna ukoma.
Usiletee mambo.
Nitakumaliza kweli.
We, mimi sina safura, mimi sina safura.
Nitakumaliza kweli.
Unanimaliza?
Nitakumaliza.
Unanimaliza?
Mwana hebu achia.
Nani achie?
Mwana hebu achia.
Humu ndani hakuna kukaa na sasa hivi mimi nakufumua.
Nikae ndani mimi mwali.
Ushanielewa? Mimi sitaki kuishi na wewe sasa hivi, sawa?
Wewe ushami mkeo.
Unaletea mipigo sio bwana, maana yake nini? Wewe nitakupa
Sasa nategua ugoko.
kala
We. Sasa napiga kwenye goti.
sepo usinzingue. Toka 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 toka. Sema mambo ya kijinga. Sura kanyani, mimi nakufuga tu humu ndani. Kwanza huna hata passport size. Bwege. Mimi nimeibiwa kila kitu maana yake nini? Wewe nilikuwa kwenye kigodoro we demu. Bwege ni. Usirudi tena. Sura kama mama yako. Nenda huko. Wewe toka nikae na wewe hujanunua hata mswaki ndani huko.
Nimekuita hapa mke wangu, kwa kweli kuna kitu ambacho kinanisumbua kila nikifikiri nafikiri fikiri, kaona nikuite. Sasa mambo yenu haya ya sherehe sherehe haya, mambo ya sherehe sherehe haya. Maana unafika mahala sasa unafanya mambo ambayo si mazuri, na ukizingatia hasa huko tunakokwenda huko kutakuwa kubaya zaidi.
Ubaya upo.
Katika hizi shughuli ambazo mnacheza, wewe unafika mahala unakwenda unacheza, unalala chali, unafika mahala unakata miuno, utafikiri unacheza chakacha bwana. Chakacha hiyo haiendi namna hiyo bwana.
Sikia nikwambie. Kama kucheza mimi ni haki yangu. Na taarabu kaombea mwanamke. Alafu mimi bado ni mtoto, kucheza ni haki yangu eh. Kwa nini nijibane jamani? Ah.
Kwani kucheza lazima ucheze katika hali hiyo? Kwani wewe huwezi kucheza kistar?
Star gani eh?
Star unakwenda una katika
Eh, babu wewe, mimi sio mzungu. Star wewe star gani? Usinitukane hapa.
Ujue mimi nimekuoa.
Ah, usinichanganye kuolewa sio tatizo. Hata kuku pia anaolewa eh.
Sasa kama mimi nimekuoa alafu una.
Nakwambiaje kama kuolewa hata kuku pia anaolewa, ndio maana anazaana. Nenda zako. Shoga yangu, nini umefanya? Kumtapeli huyu baba wa watu. Ndio nini shoga yangu?
Mimi najua unamuogopa mumeo, asisikia mazungumzo yetu, kumbe ule kaka mapeche yule.
Sio shoga. Eh. Ndio, kwa nini umemtapeli?
Ah, bibi umeniletea buzi, mimi nifanyeje?
Eh, shoga utalogwa. Mganga yule.
Hii sasa kama ule mganga mimi naogopa.
Utageuzwa paka.
Yaani hata kama nyoka siogopi. Kwanza toka lini mwizi akarogwa?
Shauri yako.
Labda mwizi akamatwa kwa mapolisi. Mwizi analogeka.
Shauri. Uking'ang'ania neno ligogile ligoge haliendi wala lirudi. Shauri yako. Utajua mwenye la kukupata.
Shoga yangu, mbona hivyo?
Ah, mimi nakwambia. Oh, mimi nakwambia ukweli.
Tena sasa hivi nina mpango nimtapeli ile mipete yake anayojeza, manake imenifika hapa. Nikienda kumpa Madebe wangu yule avae atakuwaje handsome? Kwenye kigodoro wapi mamu, wapi Mariamu?
Shauri yako. Utakuja kupigwa kipapai utapata kiharusi.
Angenipiga kipapai mzee Majanga, nimemtapeli simu hizi.
Shauri yako.
Hajanifanya chochote na mapengo yake. Watu mtaani kote wanamuogopa.
Ah.
Sikiza nikwambie, nikisikia yani hapa mtaani habari zimetapakaa shoga, mimi natapeli najua wewe.
Kaomeaga kwenda ndio ujishukuru. Ah, shoga yangu hiyo kwa.
Lisa najua wewe.
Ah, shoga yangu utanisamehe kwa hilo. Kama umbea mimi nafikisha ya kweli. Na nyinyi wenyewe ndio mnanipa maneno yenu. Mshanijua mimi mbea kitu gani?
Usikalili maneno watania shoga yangu, utaniwi.
Ah. Kitu gani? Mnaniweka chini mnaniambia nikiyapeleka wala sipendi.
Ah. Sasa sikiza nikwambie, fanye mpango kama liko jitu lingine la kutapeliwa tulitapeli.
Lakini usiibe, mimi mambo sipendi shoga yangu, nitakuja kupigwa kipapai.
Sasa wategemea. Madebe ananitegemea mimi. Sasa mimi pesa nitapata wapi?
Naelewa lakini sio kutapeli. Sawa.
Basi acha mimi niende zangu.
Sawa.
Kampikie mumeo.
Ah.
Umependeza?
Asante, bye.
Haya.
Mariamu maidia samani. Yaani kiukweli kabisa mimi wewe unanivunja nguvu kabisa. Unanivunja nguvu sana. Si unaona mimi mtu mzima sijui ndio hivyo nimeishiwa, lakini sikufichi. Nimekuravu kweli. Nikisema nimekuravu, nimekuravu kweli. Sawa? Una shida gani Mariamu? Eh?
Wewe unanipenda mimi?
Sana.
Unanipenda kabisa?
Yaani vibaya mno.
Angalia kwanza kuanzia juu mpaka chini.
Unalipa?
Umeona?
Ah, we.
Eh?
We mbaya we nuksi.
Sasa wewe utaniweza mimi?
Niambie shida yako. Kwani nakubeba mgongoni au?
Usitake mtoto wa kike ni kakaida ya bure.
Shida nini? Wewe ni wewe mimi?
Wewe si eda ushazeeka hapo ulipo.
Wewe nani kateka?
Tuachane na hayo. Kama kweli unanipenda, nigee 100,000 kesho. Nadaiwa. Huko nilikotoka nyumbani nimekimbia madeni.
100,000.
Kama unanipenda nisaidie.
Hiyo 100,000 hivi hivi bila sababu za msingi, 100,000 tu bila sababu za msingi.
Nimekopa vitenge vya 30,000 30,000 pia hizi. Na vipodozi na kanga kanga jumla 100,000. Huko nilikotoka nyumbani nadaiwa, nimekimbia madeni. Kwa hiyo unanipenda toa 100,000, si mwanaume.
Haina noma. Somba tena umelenga. Nimechukua kodi ya nyumba leo sio msingi. Unafikiri?
Kweli?
Nimechukua kodi ya nyumba leo kwa raha zangu tena umelenga kweli, lakini sasa jiangalie. So tena mimi nakupa pesa hapa baadaye masharobaro wanakushobokea shobokea samani.
Hamna sharobalo, yaani wewe ndio utakuwa mwenyewe.
Sisi ndo watu wazima ambao kwamba tunaenda tukatoa maisha. Wakati wote vile ukilalamika tunatoa mambo.
Kweli?
Lakini ndo jiangalie maisha mama. Hebu niachege huko. 1 1 2 3 4 5 6 7.
Sio mbona mnigae 60,000 wakati mimi nadaiwa 100,000.
Sio kama na research ni pale ninapojikuna.
Basi mimi naondoka.
Wewe uende wapi una simu?
Basi niongeze.
Sasa sema nikuongeze sasa uondoke wewe vipi? Mbona ni mara duniani? Wewe sema nikuongeze uende wapi?
Basi niongeze.
Unataka kunimara duniani na wazimu?
Ah, wacha we tena. Ah, bwana.
Bwana nini? Nimekupa pesa maidia kwa sababu nakumaindi na kupenda kwa raha zako. Umeona bwana, lakini jiangalie usije kutana na masharobaro kwa kushobokea sipendi.
Hamna sharobalo, basi nikwambie. Wewe ndo mwenyewe, yani hapa utakula raha kwa kwenda mbele mpaka utajuta kwa nini ulijua, yani ulichelewa kunijua mapema.
Acha bwana wewe.
Yani raha kwa kwenda mbele.
Umeona habari ndio hiyo.
Umesikia?
Basi sawa, no problem.
Lakini niongeze na hiyo kolo yetu.
Kongezi wapi utanianza na njaa maidia bwana. Hela si nimeshakupa maidia.
Niongeze basi hata 10,000.
Ndio na njaa leo.
Umeona eh? Cha fry nitakupa mambo yale.
Ukisikia mwaka wa kufilisika ndio huu. Na sijui kama nitajenga mwaka huu. Mambo yenyewe ndio hayo. Hey. Anyway, yote maisha. Na najipanga nilete barua kwa wazazi wako. Hello hello. I love you. Haki ya Mungu mwanamke na wazimu wewe. Kanipulula. Kanipulula kweli yake kanipulula huyo.
Nini bwana?
Upo watu watuoni bwana.
Muangalia.
Baby. Swali swali habari.
Kama kawaida.
Kirosa yona.
Mama anasemaje?
Yeah. Doba. Niambie.
Naona ndugu yangu napetiwa petiwa. Utaki tabu. Ah?
Shemeji, naomba tango.
Bora tu kilo upande.
Hamna, kila upande wapi ndugu yangu? Na ukitaka donyewe basi.
Hamna. Mimi vitu hivyo sivipendagi hivyo.
Ya. Kwa hiyo ndugu yangu nimeamini kwamba kila mtu anasa alipotegwa.
Kama kawaida ndugu yangu. Wewe unajua huyu mtoto wa Kizaramo?
Najua vizuri sana.
Yaani huyu siku zote yani mtamu jikoni, mtundu chumbani, ila kero tu ngomani. Sio mtoto wa Kitanga huyu kafundisha kubeba mgongoni.
Hey. Mpe huyu baby.
Upo. Nimpe.
Mpe baby, mpe.
Nimpe.
Usinipe, usinipe. Mimi najua vizuri sana. Najua vizuri sana.
Kwa hiyo lazima ninasi nipotegwa.
Ila kitu kimoja ndugu yangu bwana Madebe. Unajua umelukaluka hapo ndio umefika. Yaani umefika mwisho. Mimi nataka niwe dalali wa mapenzi yako. Yaani namaanisha mshenga.
Katika siku uliongea mambo ya maana, leo ndo la kwanza nakusikia, na chengine wewe utaingia peponi. Kwa hili
Mimi peponi naenda kwa sababu pepo nimetabiriwa mie.
Unajua kila kitu kinaenda na process. Sijui umeelewa eh? Kila kitu kinakwenda na process. Mipango ikaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa, au sio baby?
Baby, yani hiyo siku ya harusi yetu mimi na wewe.
Eh. Eh.
Wewe utakuwa DJ, mimi bi harusi naingia kati nacheza kisingeri, yani itakuwa hatari hatari.
Hatari hatari. Upo? Ah, ataelewa wapi huyo?
Sasa shemeji, kitu kimoja nataka nikwambie na wewe tu. Mimi najua wewe mcharuko sana. Najua kama kisingeli sana. Ila baada ya zoezi kupita kuna baadhi ya vitu vipungue kwako.
Mwambie.
Huyu naye kavurugwa. Sasa huyu atakuwaje demu wa DJ asipokupo? Inabidi aongeze, au sio baby? Inabidi aongeze vile vitu.
Ndiyo baby.
Kwa sababu siku zote mimi DJ nimenasa kwa mtu ambaye ataboresha fani yangu. Ostazi atanasa kwa mtu mtulivu. Sasa wewe kila mtu awe mtulivu, kuna umuhimu gani hivi nani teknoloji yame?
Haiwezekani huko.
Ingebaki kule kule teknolojia ya MCD mikubwa, kwa sababu watu wote watulivu, mchezaji hakuna.
Umeona? Alafu chengine shemeji, nalinda mali yangu kwa sababu wasichana hapa mtaani wengi wanampenda Madebe.
Kwa sababu handsome.
Ehe, umeona, umeonaje?
Kwa hiyo nakwambia ukiwa nani
Najua kuchagua, kwa hiyo mimi nakuwa pembeni nalinda.
hata ukiwa na
Yaani hata nikiwa mjamzito naenda kumlinda mume wangu pembeni.
Mpe.
Mpe. Shemeji wa wapi?
mimi nasema hivi bwana Madebe, kwa sababu naomba nisikize Madebe.
Ah, huyu atakuwa wa mochwari.
Mimi najua kwamba wewe hapa ndugu zako hawaji hapa sasa hivi, hapo upande wa ndugu zako wa kike. Hawezi kuja kwa sababu una mke. Kwa hiyo utakapooa utashawishi ndugu zako wa kike kuja kukutembelea kwa sababu una mwanamke. Sasa wewe utapokuwa wewe umeoa lakini unapoenda wewe mkeo yupo, unapoenda wewe mkeo yupo. Unafikiri ndugu zako watakuja hapa?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hebu nenda kampe maji kwanza.
Sijui ngaupe maji unywe.
Kwa sababu nakaa sisi hatujampa.
Maji yaliyowekwa darasani na iriki, mtoto wa Kizaramo soisho ucha.
Ah! Hey! Pita. Tulia bwana wewe, unataka wewe au mimi?
Ndugu yangu, hatuaminiani ndugu yangu mimi.
Ah. Usilete sifa za toroli hapa. Ukajifanya wewe toroli langu linakimbia, kumbe unakimbia wewe. Mimi mambo hayo mimi sitaki bwana. Sawa?
Haya bwana ndugu yangu, usiwe na wasi bwana. Yaani ndugu yangu utafikia huko.
Tulete uji.
Mwizi, eti mwizi. Ah, vipi?
Sasa unachungulia nini?
Sio nachungulia bwana wewe. Mimi hapo napiga mahesabu, kuna mtoto mmoja anaitwa Mariamu huyo. Haki ya Mungu, mtoto Mariamu ananitia majanga huyo mtoto, akiama ananitia majanga.
Kakufanyaje?
Nimempa mihela yangu kabisa, mihela Msimbazi nimemhesabia hivi hivi karibu milioni. Lakini ananisumbua huyo. Ndo namchungulia hapa nampigia chabo, si nyumba yenyewe ndio nimeelekezwa, si ndio hii. Tangu nimpe mihela sasa unacheka nini na wewe mwenye kao chochoro? Unacheka nini?
Wewe ujanja tu unadhulumiwa.
Baba, mimi si mtoto wa kiume bwana. Sasa unacheka nini?
Nimefurahi tu.
Umefurahi mimi kudhulumiwa au?
Mimi nakuonea mjanja.
Nilikuwa na handsome boy kumbe una lolote?
Unapiga chamba huyu mwizi huyu.
Chabo gani? Mchana wote chabo nimpige chabo nani?
Sasa hapo kwa mpigia chabo nani?
Kwa hiyo unaona ulikuwa unasemaje na umbea wako?
Mimi sio mbea.
Huna lolote we mbea tu.
Mimi sio mbea, mimi Mtukuyu.
Mtukuyu eh?
Wakiela.
Acha umbea huo. Hayo majungu.
Masufuria.
Masufuria eh? Hasa piga chabo wewe bwege wewe. Mimi na mipango yangu wewe unanistua stua manake nini?
Una mipango yote.
Na mdomo wako kama mjomba wako Diamond.
Una lote.
Umefanana na mjomba wako Diamond.
Una wewe.
Ni mwenye kao chochoro, piga chabo wewe sasa.
Na nguo zako za msiba wewe. Nenda huko.
Una lolote mweuwe.
Nenda bana.
Mdomo umefanana na mjomba wako Diamond bwege wewe.
Nenda bana.
Ah, piga wewe chabo. Nenda nenda piga wewe chabo bwege. Mtu mzima kile.
Ah. Mzee Mzuzu. Mzee Mzuzu?
Oh. Habari gani?
Vipi hali?
Salama, habari gani?
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Mzee. Unajua mimi nashangaa kwamba saizi hapa ni barabarani. Magari yanapita, mavumbi nini? Kwa nini usikae huko ndani ukapumzika na mke wako saizi? Shida nini inakufanya ukae hapa?
Nyinyi vijana wa siku hizi mmekuwa na tabia ambayo haifanani.
Kivipi sasa?
Kwa sababu mna kawaida tu ya kuja kuchokonyoa chokonyoa mambo ya watu. Wewe ndio kilichokuleta hicho hapa kuniuliza mimi umekaa hapa kwa sababu gani? Mke wako kwa nimemwacha nyumbani. Mke amekuwa kama nani shati. Natembea naye kila wakati niwe naye. Sasa Mimi nikwambie kitu. Hiyo tabia sio.
Mzee Mzuzu, sio jambo jema wewe kukaa barabarani saa hizi hapo unakula vumbi ikiwa wewe una mtoto mkali yupo ndani humo. Acha mambo ya ajabu bwana hayo. Unatakiwa saa hizi ukae na mtoto akupetipeti. Baba unakula mavumbi hapa.
Upepekepeke wenu ndio amenifanya mimi hata yule mwanamke mwenyewe nimwache.
Mzee, ndio maana utakuniambia kwamba mkeo umemwacha.
Unauliza jibu. Unacheka nini?
Ile mimi nilijua hilo swala, nilijua muda mrefu kama yule mtoto utamshindwa. Nilijua muda mrefu sana kama yule mtoto wewe kama sio leo kesho anakushinda.
Kwa sababu
Yule mtoto sio type yako wewe mzee.
kuna type mwanamke mwanamume wana mahali ameweka muhuri, huyu anagonga muhuri, huyu na huyu wanafaa, huyu na huyu hawafai.
Ndio maana umempata talaka kwa sababu ukagundua kwamba yule sio type yako, ndio maana umeamua muache. Yule mtoto ana watu wake huko kwenye vigodoro, sio wewe mzee. Mimi nasema mimi naona umefanya
Haya, nenda basi, toka basi, toka. Toka bwana, nenda nenda. Nenda, nendeni huko, nimekuachia ni huko, nenda nenda mkaonane huko huko. Si basi?
haya bwana.
Sasa kwa nini unakuja kunisukuma mimi bwana?
Haya, ila umefanya la maana kumwacha, kuachia wana wetu.
Ndio nimewaachia, nendeni basi. Mimi mjinga mimi, nendeni nendeni.
Haya.
Mbavu kabisa. Unasema mambo kijinga jinga hapa.
Hatari hatari shoga, hebu nipe uombea.
Hatari hatari. Ndio hivyo shoga yangu, yule bibi alikuwa anajifanya mjanja yeye kukutangazia we ubaya ili mume akuache, matokeo yake kaachwa yeye.
Maana Usiniambie shoga yangu. Ndo
Mjini kuwa na nyumba raha, kaenda shamba bibi, sasa anatuacha hapa hapa ndani ya shoga yangu.
Lisa kaacha shoga yangu.
Kaachwa.
Talaka ngapi? Hebu nipe.
Talaka tatu, talaka tatu, ina maana wazikani.
Tatu.
Upo?
Shoga yetu yule Lisa mzee wa kujishaua kwamba mimi siachi, napendwa mimi dogo dogo, watajua kaenda kwao shoga yangu.
Bibi kaenda kwao. Kila mtu anajua wewe umechelewa kupata taarifa. Si unajua Mariam?
Umbe wote sasa nimepata manake la.
Kitu kikitokea hata saa 8 usiku, saa 12 au saa 10 usiku, taarifa ninayo shoga yangu.
Hebu niambie kakwambia nani shoga?
Na taaluma ya umbea. Sijui kwa nini sijasomewa uandishi wa habari. Na uandishi wa habari Kisingeli nitacheza saa ngapi?
Mwenzangu.
Ndio raha mtoto wa kike mjini kuwa na nyumba eh. Wazazi wako wakijenga kibanda unastilika. Na shoga yangu ukiachika sijui tena.
Usianze habari zako sasa tutagombana, sawa? Kwanza
Oh, bado wewe.
na mimi kuachwa siachi shoga bibi.
Bora mie. Najua shoga yangu uache, lakini bora mie sio kwa na mume shoga yangu, afu tuna nyumba hapa hapa mjini. Nyie mkiachika sijui mtaenda wapi.
Tutaenda huko huko shoga yangu tutakuja subiri nije kwani kufanya nini usinichanganye mimi sasa hivi na wewe.
Shoga yangu utakuja kwetu.
Au namna?
Makonde ule, angalia Makonde ule kwako asemi kitu na umempa nini?
Shoga yangu nimpende zaidi ya mapenzi. Unajua mimi mtoto wa Kinyakyusa nini?
Chezea wewe.
Mambo mambo kuchezea.
Chavinyakyusa na mimi kichuna kizaramu soisha utamu nikioroa na bwana Madebe hiyo ndo yangu nitavoifanya.
Ndo hapo.
Kama kawaida.
Naona upo.
Kama shoga msiba una kilio.
Unaendelea kula, unakula tendo la kujenga mwili.
Yani mimi nina matatizo tu ya bia kwa sababu yani ya uchungu uchungu.
No.
Lakini vitu kama hivi awe kula tu hata mkungu mzima kula.
Nidonyewe hapa, nidonyewe hapa.
Bosi yupo.
Haya bwana. Haya bwana ndugu yangu.
Bosi yupo.
Nakukubali ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi. Tukikaa tukumbe tunasema wapi kama tulipo.
Nakukubali bwana Madebe.
Umeona eh? Yaani kama zingekobobia tamu ningesema mupe muruke mupatie.
Mzuzuri, Mzuzu.
Mimi mambo haya ya kijijini mimi siyajui bwana. Kama hii mzuzu ndevu utajua mwenyewe.
Ndugu yangu huko nilipotoka huko kuna habari zimetapakaa mtaani sasa hivi kila mtu anajua hizo habari.
Wapi huko?
Huko anapotokea. Habari zako nimezipata taarifa, kuna taarifa mpya kwa ndani zimezagaa. Kwa bwana Mzuzuri mke kamshindwa.
Ah?
Kapiga talaka tatu.
Kampanga zake.
Amepiga talaka tatu. Hivi ninavyokuambia Mzuzu kakaa nyumbani kwake anafikiria jinsi gani atapata mwanamke mwingine ili asurvive maisha yake. Mwanamke kapigwa talaka tatu kwao.
Kampa haki yake.
Na mimi nahisi mwanamke labda ni Mzaramo. Lakini baada ya kufikiria na watu maneno jinsi wanavyoongea inaonekana wewe ndugu yangu ndo sababu. Bwana Madebe.
Mimi?
Mpaka mke mzuri kumwacha mkewe.
Tatizo langu mimi nini?
Na tatizo hilo sio mzuri tu alilomkuta, baba wengi washikaji wengi wa mtaani wake zao na washindwa kwa sababu yako.
Ah, maneno tu hayo.
Mzuri kumwacha mkewe kwa sababu ya kisingeli.
Yaani kisingeli mwendo wa kubeti.
Julikana. Kisingeli mwendo wa kubeti.
Ah!
Bwana mzuri kumwacha mkewe.
Sasa nikamwacha sio mimi.
Ah, wewe ndo sababu, kwa sababu wewe sio yake vipi bwana Madebe?
Kwa sababu anaimba nyimbo Khadija Kopa na Diamond. Kwa hiyo mimi sijamwacha, mimi kazi yangu kurupu mziki kuharibu tu yani. Na urupu mziki unaharibika tu. Ndio kazi yangu.
Sawa, wewe kazi yako kurupu.
Mimi mwenyewe nina vita na mziki vile vile.
Nisikilize basi. Sawa, Khadija Kopa na nini wao wanaimba. Wewe kazi yako kurupu, lakini katika kurupu kwako wewe sasa unasababisha watu wanawake wengi wanashindwa kuwatunza waume zao, kuwapikia vyakula vizuri wale kwa sababu kwako wewe bwana Madebe.
Unajua mwanamke ni mtu mmoja mpumbavu sana jinsi alivyo. Unajua kama angekuwa anaongea mtoto, wangesema kelele makelele, ila kwa sababu speaker zimekaa makelele yale yale. Isipokuwa mwanamke anaona haya mimi ndo ananivutia. Anaenda anamwaga uno. Anakula vitu.
Sasa wewe mimi nakuelewa vizuri.
Umenisoma sijui eh? Sasa mimi yale makelele ndo ana convince wanakuja, wanaingia dakika 18 na wakiingia mimi nazidi kuongeza vionjo, yani kama mpiga gita anasogea kwa mkata viuno yani. Pale pale yani yeye atoke.
Kwa hiyo ana burudani.
Burudani ndio, wacha ndoa zivunjike. Na mwaka huu wataachwa wengi. Mimi kwanza ukitafuta kwa kinywa, mimi nawafundisha ufundi. Upo hapo?
Ah, bwana mwalimu ufundi gani unafundisha wewe kwenye kigodoro?
Babu upo? Upo babu? Ah, kigodoro mimi sina napiga makelele, wao wanafuata neka neka. Watu utu utu unawasika. Wao wanaume wanafuata nini kwa kigodoro? Ukiona hivyo utu mwasika. Waenda kufuata nani fundi ili waoe pumbavu. Unajua kuna vitu vingine bwana tusilazimishane. Mimi nimeshasema staki staki, tuelewane. Mimi bado sijajiandaa. Na wala kwa kipindi hiki sikuhitaji swala hili litokee. Kwa nini umeamua kubeba mimba Mariamu?
Lakini Madebe, kama ulikuwa unataka yote hayo, kwani tusingetumia kinga? Kwani tusingetumia kinga?
Yaani kuna watu kibao wanafanya mapenzi bila hata kutumia kinga na mimba hawapati. Sijui umenielewa. Wewe swala hili umelifanyia makusudi. Kila kitu kina maandalizi. Mimi kwa kipindi hiki siko tayari kulea mtoto.
Lakini Madebe unanionea. Mbona mwanzo ulikuwa uniambia hayo? Mbona mwanzo ulikuwa usemi hayo? Leo hii nimekuwa katika hali hii ndio unanionea, si ndio? Au unaona kisa kwetu nimeharibu ndio maana unanifanyia hivi?
Hapa cha msingi njia iliyobaki ni kuitoa tu hiyo mimba basi.
Siwezi kutoa, siwezi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Kwani kuna mambo mangapi umenishauri na mimi nimeyafuatisha, lakini kwa hili mimi siwezi. Wewe ungetolewa au mimi ningetolewa, tungekuwa hapa leo hii. Mbona sisi tumeishi, wazazi wetu wametuacha. Leo hii ni kiumbe changu ambacho hakina hatia yoyote, siwezi kufanya hivyo.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja Mariamu. Unanielewa? Kwa kipindi hiki sio kipindi cha kulaumiana. Mimi siko tayari kulea mtoto. Sawa? Unaonekana wewe una huruma sana yani. Wewe unaonekana una huruma. Sasa ninachokuomba usinishirikishe na kitu chochote sasa hivi, sitaki. Yaani sipendi kabisa. Wewe kama umeamua kulea, lea.
Kushirikisha, lazima nikushirikishe, na wewe ndio baba wa mtoto wako atakayezaliwa, na wewe ndio ulionipa ujauzito huu.
Mimi
Unakataa kitu gani? Unakataa kitu gani?
sitaki.
Utataka.
Bwana mimi sitaki bwana. Kwani kukataa na hela? Kukataa si bure.
Nishakwambia utataka.
Alafu nisije nikakuumiza maana kuona tabia za kifala.
Mariam, mimi cheki alionifika haya, nitarudije nyumbani mimi?
Shoga yangu. Vipi mbona hivyo?
Shoga yangu mwenzako, nina matatizo makubwa, yani hata sielewi.
Shoga yangu, matatizo gani tena? Mbona umechoka namna hiyo?
Nakwambia kuhusu ule ujauzito niliokuwa nao.
Vipi tena? Sio Madebe ule lakini.
Ndio Madebe. Madebe ananishauri mimi nitoe ujauzito. Mimi kweli ni wa kiumbe kisichokuwa na hatia. Madebe namshangaa sana. Basi mimi nimekataa. Katika kukataa ndo kama hivyo, amenitimua, amesema hataki hata kuona unyayo wangu, hanitaki kabisa. Sina hata pa kwenda, sina pa kwenda shule yangu Zubeda.
Kosa tutafanyaje?
Mzee Mau unamjua, babangu mkali na nyumbani ndo nishaharibu. Namtegemea yeye mwenzangu, kweli Madebe hakunifanyia mimi hivi. Madebe kuna visengele ananitaja Mariam Mariam, mimi najimaliza na wadharau wazazi wangu. Nikaona labda nimbebe mimba mwenzangu atazidi kunipenda. Leo Madebe ananifukuza, Madebe hanitaki tena.
Mwenzangu masuala ya kukusaidia kutoa mimba mwenzangu mimi siwezi. Ukija kufa mtoto wa watu.
Sio masuala ya kutoa mimba. Rafiki yako sina sehemu ya kuishi, naomba unistiri mwanamke mwenzako. Na mume wako anavyonichukia, asivyonipenda, akiniona hata njiani ananichukia.
Kuhusu huyo makonde wangu shoga yangu. Acha tu karibu ndani kwanza. Ndani. Mimi nitamaliza.
Sasa
Shoga yangu nilipata wazo.
Wazo gani tena shoga yangu?
Shoga yangu nimeona bora tutoe hiyo mimba. Kuna dokta yangu kule nimeongea naye, nataka tuende tukafanye hayo mambo kule.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo, japokuwa mara ya kwanza iliniwia vigumu sana. Ndio maana ndio kisa kubwa kugombana mimi na bwana wangu Madebe. Laiti ningeitoa hii mimba mapema, yote yasingetokea.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa shoga yangu?
Mimi sina pingamizi, nimeafiki nitoe kwa roho moja.
Umeafiki?
Sababu nakuonea huruma sasa hivi, shughuli yote uendi, unanionea huruma mimi.
Nitaendaje shughulini shoga yangu wakati wewe unaumwa?
Ama kweli Mariam, mimi nimeumbuka sasa hivi shoga yangu.
Shoga yangu, yani hiyo ndo kazi ipo hapo. Sasa tunaenda.
Ila nilikuwa na wazo moja. Nilikuwa naomba daktari ongee naye umlete hapa hapa.
Basi sawa, basi ngoja nikajiandae ili tuende, sawa?
Ushanielewa? Sawa, kwa sababu siku hizi mahospitalini wana tabia mapolisi polisi, sijui wanakamata kamata watu. Tunaweza tukapata balaa, tukakamatwa na sisi. Bora hapa hapa shoga yangu.
Sawa shoga yangu, bora tufanye hivyo. Lakini mwenzangu muomba asije akajua. Sababu akijua shoga yangu, tutabarasika wote hapa.
Aka, mimi hata simwambii mume wako wenyewe asivyonipenda.
Japokuwa ananipenda lakini mvumilivu utamshinda.
Mimi simwambii shoga yangu.
Hapo ngoja nikajiandae.
Haya.
Mume wangu. Sasa hivi
Salama.
hali ya Mariamu inazidi kuwa mbaya kila dakika. Yaani huwezi amini.
Sasa kufanyaje unauliza mimi?
Sasa nataka nimwambie nani wakati wewe ndio mume wangu, nataka unipe mimi ushauri.
Ba. Sasa mimi nakushauri nini kwani? Mambo ya kushauriana nikushauri nini? Unajua Zubeda usinivuruge. Tangia mwanzo nilikukataza mambo mengine unajibebesha bebesha sio yako, unanibebesha majukumu sio yangu na mimi eh. Riziki yenyewe unaiona kidogo. Unga wenyewe ninakula ndani mlobo tu. Eh, unaniongeza mizigo naipata wapi mimi hela hiyo? Yeah.
Kwa hiyo mimi nisimsaidie rafiki yangu. Sasa mbona mimi naongea naye unaondoka ndo nini? Sasa ndio heshima gani?
Kwa nini nipige magoti?
Sio piga magoti usimame unisikilize mkeo ninachokuhadisia na masiara sijui.
Sasa habari za Mariamu hizo mimi zinanihusu nini kwani?
Jamani lakini mume wangu mbona unakuwa hivyo lakini? Mimi nakuhadisia baadaye unipe ushauri na kazi ya kunikandamiza. Haya basi haya nenda kwa kwenye faida.
Hebu njoo.
Haya yote haya ni kwa sababu ya kutofuata mila na desturi zetu. Ndio haya yanayotupata yote haya. Kwa sababu tumetoka kwenye yule Uafrika, Utanzania ule tumeondoka. Sasa hivi tunaiga mambo ya wazungu huko magharibi huko.
Unajua mzee, kinachonuma mimi hapa sio hayo bwana.
Nini?
Tatizo ule mzoga ule kwa ndani mle. Nafanya fanyaje?
Kuna maiti nyumbani? Imekuwaje?
Mke wangu ule alikuwa na shoga yake. Hao bwana kila siku alikuwa ndio wao, tulikuwa tunakwenda kwa visingenge huko kwa Alisingeli. Mara huku. Sasa ikafika mahali binti ule akamwaje kwangu pale. Alisema sijui ana ujauzito, nikasema nimpokee kwa binadamu wangu. Bwana. Sasa tumekaa kaa binti ule. Kumbe akashauriana mabaya, akameza dawa ili atoe mimba ile. Kutoa mimba Mungu bwana kutaka akanitoa na yeye moja kwa moja. Sasa baada kunitoa, baada kufa binti yule, ndio tumepagawa na mke wangu, tunafanya fanyaje hapa? Ushauri wa mke wangu tuende kwa huyo DJ Madebe kwa hali wengi ambaye ndio mwenye mzigo wake, tukampe taarifa. Baada ya kufika kwa DJ Madebe walichokisema bwana ule,
Nasemaje?
Jamaa yangu, unajua wema wangu ndio ulioniponza mimi hapa. Na matatizo haya yote uliyosababisha ni wewe. Kama usingemfukuza mwanamke yule, basi haya leo asingetokea haya. Matatizo nilio na nyumbani kule bwana wewe ni makubwa sana. Mwanamke baada ya kutoa mimba ile. Unajua kilichomkuta? Bibi yule amepoteza maisha. Sasa nikasema hapa piga ua, nitafute mwenyewe muhusika, mke wangu nipeleke kutujue tunafanyaje. Ndio kilichonileta.
Pole sana rafiki yangu.
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja tu, kwamba mimi sasa hivi nimebadilika. Nimeona ni bora nikawe na taswira nyingine kuliko kuendelea kubaki katika taswira ile ile. Unajua hata Bwana Yesu alisema, aliwaambia mwacheni yule ambaye anayemuona simba kisha akaendelea kukaa, kwa sababu pengine hajui madhara ya simba yule. Lakini laiti kama simba siku moja akimjeruhi, ndo atajua kwamba simba ana madhara kiasi gani. Mwanzoni nilihisi kama nina nyota ya pesa, kupendwa na kila mtu. Kumbe maskini ya Mungu tofauti na nilivyo. Mwisho wa siku nikajigundua kwamba mimi nina nyota ya kaswende, nina nyota ya gonolea, kupendwa na wazinzi tu. Leo najuta sana kwa sababu nimeamini kawaida ya moyo una tabia ya kupokea maumivu kwa haraka sana kuliko furaha. Niliishi kwa kujipa moyo, ingawa niliambiwa wake za watu ni sumu, lakini mimi nilijipa imani kwa sababu wanawake wenyewe wanayo maziwa. Nikawa naishi kwa imani hiyo, ndugu yangu. Leo huyo Mariamu unayemsema amenitenda, na sijui kwa nini nimefanya hivi. Hatutakiwi kumlaumu Mungu, tumpe pongezi Mungu, kwa sababu Mungu pengine ameona machafu ya Mariamu akaamua kumchukua ili asiendelee kuwaathiri watu wengine. Ndugu zangu, mimi naishi tu kwa sababu mwili unatakiwa uendelee kuwepo, lakini kiukweli nafsi tayari imeshakufa, nafsi imeshakata roho. Maumivu ninayoyapata tofauti na kile kipigo nilichopigwa. Labda niwaambie ukweli tu, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mpaka sasa hajaamka.
Yote ni utovu wa maadili. Unakwendaje kutoa mimba? Hivi kutoa mimba kweli maadili ya Kiafrika kweli? Sasa imefika hapo mpaka roho yake imetoka. Sasa amefanyaje?
Sasa mimi namwambia nini mzee Mau? Mzee namjua ule vizuri tu eh.
Kwani mzee Mao mwenyewe hana taarifa?
Wala moja ana.
Ni tatizo kweli kubwa mwenzangu. Ndio kama hivyo ulivyoona tulivyoambizana. Na hili ni mtihani huu kwa Mwenyezi Mungu anatupa, anatupima tutapotokea hili, maana ndio kubwa. Anatupa mtihani mzito, imani zetu ziweje kwa kumwangalia Mwenyezi Mungu. Ndio imeshatokea, Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe wake, hakuna jinsi sisi. Na kwa vijana nyinyi lazima musome, hili ni fundisho. Kwa sababu mnaacha mila na desturi za Kiafrika, mnafuata utaratibu mwingine. Mkikaa humo kwenye video vyenu hivi, mkaangalia kwenye website, sijui Twitter, utakuta mnapata mambo mengi ya kishetani. Sasa matokeo yake ndio haya. Na kila sisi tukijitahidi kuwarekebisha kwamba mfuate nyayo zetu, mmeshaona huku kutamu, basi mnakuwa tena mnakwenda tu hamsikii. Na kuna methali kabisa nyingi tu zinaeleza Nyinyi mnazijua. Asiyesikia la wazazi wake unafikiri inakuwaje? Atavunjika guu, unafikiri atavunjika guu kweli? Sio. Kama haya atampata makubwa ambayo hayawezekani. Ili kwa vijana ni fundisho tosha, ni darasa tosha. Sio lazima ukae darasani uandikiwe kwenye chaki. Matendo tu peke yake yanafaa.
Yaani hilo inaniuma sana. Tena hilo inaniuma sana ninapokumbuka maisha yangu yanavyoishia hivi. Yaani najuta kuwa mjini hapa. Mara 10 ningeenda kuwalipuidi nyumbani kule. Kinachoniuma zaidi mambo ulionifanyia fanyia, yaani umetindiganya tindiganya tu mambo katikati hapa. Mimi nikisikia sikia mambo tu kwamba unatembea na ma DJ, mke wangu nakataa. Bwana atembea na DJ yule mpiga piga visingenge yule anagombania huko. Mke wangu nakataa. Leo si haya mambo yajitokeza. Kibaya zaidi sasa ugonjwa ulionipa huu. Mimi na mwili huu jamani ninakwenda wapi? Mwili wote unateketea. Ukaona haitoshi. Ukaona shamba ngo nimbadilishe. Na yao nikanisha libalo. Heshima yangu yote ukaipoteza. Ukanipaka paka milangi kichwani humu nionekane kama gari la matangazo vile. Tena inauma kweli kweli yani. Siku zote zo usiseme kama bwana wewe tayari na wewe jiunge na uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango sijui. Ujiunge na wewe kwa ule vidonge. Tayari kuna vidudu vinakutafuna mwilini humo. Ukikaa kimya mpaka leo naumbuka mtu wa watu masikini jamani. Sasa hebu fikiria. Nyumbani kote wanategemea mimi, wanasema ndugu yetu uko mjini huko anatafuta maisha, anatafuta maisha. Sasa maisha yenyewe ndio kama haya. Nawapelekea magonjwa kama haya. Kibaya zaidi mimi ninakufa bila mtoto. Sasa kuna thamani gani na jina langu? Eti nakataa kubeba mimba, mimi bado mapema, bado mapema kuzaa, bado mapema. Haya, baada ya kubeba mimba amebeba ukimwi.